Tulikuwa pia tumejaribu mambo ya kupunguza bei ya mafuta, kwa sababu mafuta in 2022 ilikuwa shilingi 218. Tukateremusha. Every month ulikuwa unasikia EPRA inatangaza kupunguza kwa bei ya mafuta shilingi 7, mwezi ingine shilingi 5, shilingi 1, shilingi 8, shilingi 4. Tukatoa hiyo bei ya mafuta pole pole kutoka 218, which was the highest amount per liter, ikafika 170, 172 per liter. A drastic reduction of over 40 shillings, karibu shilingi elfu, karibu shilingi 50. Wakati tumeanza kudhibiti ile hali, vita ikaanza kule katika nchi ya Iran, na hakuna mtu ajui kuna vita inaendelea. Si mnajua kuna vita inaendelea Iran? Ile vita ambaye ni Amerika na Israel ikiwa pande moja na Iran, pale ndio tunatoa mafuta. Nchi ya Kenya na nchi nyingi zinatoa mafuta kule nchi za Uarabu. Hakuna mafuta yanapatikana. Mahali inapitia, kuna sehemu fulani ambayo hiyo meli zinapitia kumefungwa kwa sababu ya vita. Na zile meli kidogo zinapita, zinatumia njia mrefu, zinatembea dunia mingi, siende round round kuavoid kupita hiyo mahali, hiyo njia ya mafuta ambayo inaitwa Strait of Hormuz, kwa sababu hapo ndio vifaru iko, ndio missiles na vita yote iko hapo Strait of Hormuz. Sasa inazunguka, inaenda Amerika, inatokelezea Australia. Bei ya kusafirisha hiyo mafuta ikapanda, bei ya bima insurance ikapanda. Kila mtu amepandisha bei kwa sababu kuna vita. Kuleta mafuta ni ghali, safari ni ndefu, bima ni ghali. So ni uchochezi kwa mtu yoyote kusema ya kwamba ati serikali ndio imepandisha bei ya mafuta. And I want to challenge the people who are saying that the government of Kenya is the one responsible for the hike in fuel prices to look Kenyans in the face and tell them which country in the world today where the price of fuel has not increased. There is no single nation on earth, including oil producing countries like US, which produce their own fuel. The prices have increased all over the world. Number two, hiyo bei haijaongezeka kwa sababu ya mambo ya serikali ya Kenya. Nimesema mahali tumetoa petroli 218 shillings in 2022 to 171 before the war in Iran. Lakini ili tatizo, hata kama ni tatizo la ulimwengu, sisi hatujakaa hivyo kama serikali ati tunangojea tu Wakenya wateseke ati kwa sababu ya vile bei imeenda juu kwa sababu ya vita. Kwa hivyo jambo la pili, because the first thing I have said, I want to challenge the opponents of this government to look Kenyans in the eye and tell them in which country around the world oil prices have not gone up. Waseme ni wapi mafuta bei yake haijaongezeka. Hakuna. Ya pili, ni vizuri tuambiane ukweli ya kwamba kuna hatua kidogo ama kuna hatua kadhaa ambazo serikali imetumia kujaribu kudhibiti hiyo bei. Kama hatukuchukua hiyo hatua, hiyo bei saa hii ingekuwa shilingi 300, shilingi 400 lita moja. Hatua ya kwanza, tumepunguza ushuru ambao tunatoza katika mambo ya mafuta kutoka asilimia 16 kwenda chini ikafika asilimia 8. That is the first step. We have reduced our tax VAT, value added tax, from 16% to 8% as the first measure. And we need tax. Here is a road being built. This road, hii barabara ambayo inajengwa, pesa imetoka wapi? Si ni ushuru? So mtu asiwaambie ati hatuwezi lipa ushuru, alafu kesho yake unadai barabara, unadai stima, unadai maji, alafu mtu anakuja anawaambia ati haupaswi kulipa ushuru. Serikali zote duniani zinaendeshwa kupitia kodi. Bora ile kodi itumiwe katika mambo ya maendeleo, kama hii barabara tunajengewa hapa, kama zile barabara nimesema tumeanza na zingine tumetangaza tutaanza hivi karibuni. Pesa inatoka kwa kodi. Lakini tukasema kwa sababu ya hii hali, hiyo bei ikifika shilingi 300, shilingi 400, wananchi wengi wataumia. Tukasema tutoe hiyo tax, hiyo kodi itoke 16% VAT to 8%. Jambo la pili, tukatoa pesa inaitwa stabilization fund. Pesa tu ya kujaribu kupunguza bei ya hiyo mafuta isiende huko 300 kuelekea juu. Already April na May tumetumia bilioni 12 kujaribu hiyo pesa ipunguze hiyo bei isiende juu sana. So those are two measures we have already taken: reducing tax from 16% to 8% and injecting 12 billion shillings stabilization fund ya kujaribu kudhibiti hiyo bei. Lakini bado hii bei bado iko juu, na tunajua hivi kama serikali. Kwa hivyo tutachukua hatua zaidi ndio hii bei isiendelee kuumiza wananchi. Na mimi nataka niwaambie kwamba leo tumekuwa na mkutano kwa njia ya kompyuta na rais ametupatia mwongozo vile tunapaswa kufanya. Mimi nimekuwa pale, rais ako ng'ambo alikuwa pale. Hiyo kwanza ndio imenichelewesha. Mawaziri wote ambao wanahusika, waziri wa kawi, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa uchukuzi na waziri wa usalama wa taifa. Na tumesema ya kwamba leo saa 10 hao mawaziri ambao nimetaja wakutane na washikadau wote katika hiyo sekta ya uchukuzi na sekta ya mafuta, matatu owners, industry people. Leo wakutane pale katika wizara ya uchukuzi, lakini waziri wa hazina ya taifa akuwe pale, waziri wa uchukuzi akuwe pale, waziri wa usalama wa taifa akuwe pale, na waziri wa kawi akuwe pale. Tuzungumze, tuone ni lipi tunaweza fanya zaidi ya ile ambayo tumefanya ili tudhibiti hiyo bei isiumize wananchi. Okay? So it is unpatriotic for any person because of political interest to incite the people of Kenya and tell them that they can sabotage the economy of Kenya so that to bring down the price of oil. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa kabla nikuwe naibu wa rais. Maandamano sio suluhisho. Wakati unga ilikuwa juu, watu wa upinzani walitufanyia maandamano kila siku. Lakini ile bei ya unga ambayo ilikuwa shilingi 250 haikuteremshwa na maandamano. Sio maandamano iliteremsha bei ya unga. Iliteremshwa na ile sera ambayo tuliweka kama serikali. Ya kwanza, mbolea ya bei nafuu. Tukatoa mbolea 6,000 ikakuja 2,500, mkulima anaweza mudu. Many farmers can afford a fertilizer. Tukasubsidize mbegu. Tukafanya mambo mengi, hiyo ndio ilileta kushuka kwa bei. Kwa hivyo Sio uzalendo kwa kiongozi wowote wa siasa kwa kujitafutia nafasi ya siasa kuchochea wananchi wa taifa la Kenya ati wakifanya maandamano bei ya petroli itashuka. Haiwezi shuka. Maandamano haiwezi shukisha bei. Nini itashukisha bei ya petroli? Nimesema kwanza tumeanza kupunguza ushuru, na ikishindikana tutapunguza hata zaidi. There's no problem, kwa sababu lazima tuhifadhi nchi yetu, na mwananchi ambaye tunataka kufanyia maendeleo lazima awe hai na awe anajimudu, ndio tufanye maendeleo ambayo nimetaja ya barabara na stima. Kwa hivyo njia ni hiyo nimesema. Leo saa 10 waziri wa kawi, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa usalama wa taifa, waziri ambaye ni wa uchukuzi wanakutana na washikadau, watu ya matatu, watu ya viwanda, ili tuone ni mambo gani mapya ambayo tunaweza fanya hiyo hali idhibitike. So government is seized of the matter. Na nikitoka hapa hiyo ndio kazi naenda kufanya. Ndaumani wira ndite kuruta. Mutije mukururare, mutije mukururare nara, mutije nara, eba ubaiku. Mea mea biono anta bucheke bwene. Itio toreku thaino. Tio tuko. Tio toreku. Eyi. So njia ya kupunguza bei ya mafuta sio maandamano. Na mimi nakemea wale ambao siku ya leo watu wametumia shida ambayo tuko nayo, ambayo ni shida ya dunia nzima, kuleta msukosuko na kujaribu kuumiza uchumi wa taifa la Kenya, kutatiza uchukuzi, kufunga barabara, kuchoma magari, kuiba mali ya watu ambao hawana hatia. Kuchoma magari na kuiba mali ya watu na kufunga barabara haiwezi kupunguza bei ya petroli. Bei ya petroli itapunguzwa na hatua za serikali, zingine tumeanza na zingine tutatangaza vile tunaenda mbele. So it is very unpatriotic, and we want to urge the security forces to be uncompromising with criminals and looters and people who are burning other people's property, and to make sure that we don't destroy our economy or destroy our country. Yes. Wale ambao wanaandamana wako na haki yao. Hiyo ni haki yao kusema haufurahii, hiyo ni sawa. Hata kama hutaki matatu yako ifanye biashara kwa sababu unataka kusikizwa, hiyo ni sawa. Lakini kufunga barabara ambaye iko na ambulance inapeleka mgonjwa mahututi hospitali, wewe mgonjwa akikufa hapo barabarani, laana iko na wewe. Si ni kweli? Kwa sababu huyu mtu mgonjwa hana hatia, yeye sio mfanyikazi wa serikali, sio kama deputy president. Mimi mkinifungia barabara ni sawa, lakini huwezi fungia ambulance inapeleka mtu ako katika hali mahututi hospitali ati ndio bei ya petroli ishuke. That is criminal. We cannot allow that. Hata tukiitwa nini, hata tukiitwa majina, hatuwezi kukubali nchi ya Kenya ichomeke na nchi yetu iharibike, because we have no other country. Yes. Mwenye anataka kuitana majina aitane. Ni jina gani hatujaitwa? Kwa hivyo tutaibete? Mara Soprano, mara Kasongo. That is okay. Si ni nickname tu. Mwenye ananiita Kasongo, sijui Soprano, ako huko nyumbani msituni.
Mimi ni deputy president. Yes. Yeah. Sio kusema, "Oh, ngenye, oh, ya, sijui Soprano anapiga kelele akiwa wapi? Akiwa nyumbani. Na arudi, hata rudi. Wale ule alifukuzwa, alifukuzwa. Ni one way. One way. Roti rwa maru rwa nkingoro. Rwa nkingoro. So ndienda tugwatanira, the country is superior to all our interests, political interest or other interests, because if we burn our country, then we have no home. Tutakuwa marefugees. So maandamano ni haki. Kutetea haki yako ndio serikali ifanye ile mambo unataka ni haki, lakini si haki kuiba, kuvunja duka ya mtu ametafuta mali yake miaka yote, unamchomea, unaiba mali yake, unafunga barabara, ambulance haziendi. Hiyo we cannot allow, we will not compromise. You can do and say whatever we want, but national security comes first. Kaibe noru. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Tujenge hizi barabara nimesema. Tujenge zote. Hata hizi zile zingine sijasema. Barabara yote mahali iko ijengwe. Tuanze kusuluhisha shida ya maji hapa constituency ya Tharaka kupitia National Infrastructure Fund. Nikatafute pesa ya kusuluhisha shida ya maji na stima mahali haijafika. Lakini kuna watu wanasema tuachane na hii kitu, mtafute watu wengine wa kufanya hiyo kazi. Iko watu wengine wa kufanya hiyo kazi? Twauga atiri, ng'ombe ikamatite kajau nithinjagwa, nithinjagwa. Mukuru uyu ti ugu banao tutina no tumuringire kura na tukarata kinya wa karata kware kana kura no turuthire ata no turuthire ata ama ni two terms, two terms, ni two terms, two terms ya William Ruto, ni two terms, two terms, ni two terms, two terms ya William Ruto, ni two terms, two terms. Tharaka hoye! Tharaka hoye! Tharaka fire! Ni two terms, two terms. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Hata nkwigua lakini tatigare tatia twambe tuchongoro.